Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki imezingatiwa. Naomba niseme tu kama alivyosema mshereheshaji, mimi naitwa Erasto Aaron Mfugale, mdogo wake kabisa, mama moja na baba moja wa marehemu. Kabla ya kutoa shukurani, niseme tu kusema kweli tumempoteza kiungo muhimu wa familia. Sisi wote wanafamilia ya mzee Aaron ambaye yeye pia ni marehemu, yeye alipofariki mwaka 2002 alikuwa amemkabidhi Engineer Patrick Aaron Lipilima Mfugale kuwa ndio mlezi, na bahati nzuri kwamba kuliandaliwa wosia ambao ulisema kwamba ni lazima muwe pamoja mshirikiane. Kwa hiyo tumempoteza kiungo muhimu sana, na kusema kweli tuseme tu kwamba kwa niaba ya familia tumepata pigo, manake kusema kweli hatukuwa tu tumepata taarifa dhahiri hata imetokea nini, kwa sababu mimi Jumapili ni iliyopita nilikuwa hapo kwake Temboni, nimekuwa na mazungumzo naye mpaka saa 7 usiku, lakini akaniambia kesho nina kikao kidogo kule Dodoma, kwa hiyo nitatoka na ndege ya mchana. Basi mimi naishi Bagamoyo, nikamwaga nikasema naenda. Alipokuwa kule, mtoto wake Aaron Mfugale alikuwa anaumwa pia, akamtakia hali. Basi unaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri baba. Basi asubuhi amepata chai pale nyumbani kwake Dodoma, akatoka kwenda kazini. Sasa kilichotokea kazini sisi hatujui. Mwisho wa siku nashukuru Wizara ya Ujenzi kupitia Edgar Msigala nikapigiwa simu. Sasa anasema mimi natoka Wizara ya Ujenzi. Kuna nini? Akasema bwana, unaweza kaja hapa TANROADS. Nisema kufanya nini? Kimetokea nini? Akasema njoo, uko wapi? Tukufuate na gari. Sasa naendelea kushangaa. Baadaye akaona hatuelewani. Kuna mwingine akapiga kwa simu, anaitwa Hija, akapiga simu naye nikamuuliza kulikoni huko, ama kuna tatizo kwa kaka? Yeye akaniambia moja kwa moja injinia amefariki dunia. Nilikuwa barabarani Bagamoyo, nilitaka nigongwe na gari kusema kweli, manake sikuwa nimetegemea, kwa sababu jana yake mimi nimekuwa na dada yangu, tuko tumebaki kwa mama, tumebaki kuna dadangu yuko pale anaitwa Frida Mfugale, na yeye alikuwa hapo. Kwa hiyo yeye alikuwa na andiko fulani. Sasa anaonyesha andiko akasema, wewe Frida dada yetu yuko hapo, hii andiko mimi silielewi, peleka kwa kakako. Kwa hiyo huyu dadangu Frida Mfugale alikuwa aje Bagamoyo kwa ajili ya usaidizi wa hilo.
andiko ili liwe andiko makini. Basi ni maajabu tu, sijui kimetokea nini. Tumefika jana kweli, tumefika Dodoma, tunawashukuru, tushukuru serikali. Tumeenda kule, tumeenda hospitali, tumeona, tumefuatilia ile nyaraka. Anasema hatujui ugonjwa. Sasa kulikoni? Mgonjwa alikuja ameshafariki, alikuwa wapi? Baadaye habari zinasemekana kwamba alikuwa kazini. Sasa hatukuelewa kabisa, tukaendelea kuchanganyikiwa. Kusema kweli ilituuma kweli. Lakini hata hivyo, binadamu njia yake ni moja. Binadamu utakufa kwa namna gani, kwa njia gani, lazima umauti utaukuta, utakupata. Tuendelee kumwombea kaka yangu, kaka yetu, kwa niaba ya familia Patrick Aaron Mfugale, ili apate neema kwa Mungu, pengine apate ufufuko na baadaye aweze kufika mbinguni. Asanteni sana kwa utangulizi huo. Mheshimiwa Rais, marehemu huyu nitakuwa na shukurani, nitatembea moja baada ya nyingine. Tunapenda kutoa shukurani kwa wazazi wake Mzee Aaron Mfugale na Maria Mfugale ambao kusema kweli walimlea kimaadili. Mimi nimekaa naye kitu chochote cha ovyo, na kama kumwambia ukweli basi mmeshatofautiana. Sasa hayo ni malezi ya wazazi, lazima tuwashukuru sana. Pili, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyomwajiri kuanzia mwaka 1977, lakini kwa sababu alikuwa jeshini kwa maandalizi ya kwenda kazini, basi toka 76 amekuwa na hatua mbalimbali za utendaji wake hadi leo. Kwa hiyo kumfanya kuweza kutumikia serikali kwa awamu zote, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu hii ambayo namba 6 ambayo tunaendelea na Mheshimiwa Rais uliopo. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana. Tatu, tunashukuru Wizara ya Ujenzi iliyomfundisha kazi, kumjengea umakini, kumjengea umahiri aweze kuongoza taasisi na kamati mbalimbali, rejea wasifu wake. Nne, serikali tunapenda pia kushukuru familia inaomba kushukuru wakala wa barabara TANROADS kwa kumwamini na kumheshimisha na kumfanya uwezo wako uonekane duniani, ndani na duniani kote. Tano, tunaishukuru Bodi ya Usajili wa Wahandisi kusema kweli kwa kutambua juhudi zake na umakini wake kwa kumpa tunzo ya kutukuka kwa maana na kumaanisha umahiri wa kazi yake. Sita, tunashukuru wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa ushirikiano kwa kipindi chote cha utendaji wake, kwa sababu tunajua alifanya kazi hizi na miradi, na tunajua, mimi ni afisa maendeleo ya jamii kitaaluma. Sasa kazi kufanya na wananchi yahitaji moyo, inahitaji umakini, lakini aliweza kufanya na muonavyo miradi hii imetoka haina ukinzani kwa wananchi. Saba, tunaomba kwa namna ya pekee kuwashukuru viongozi wa dini jimbo la Iringa jimbo la Dar es Salaam na majimbo yote ndani na nje ya nchi kwa kumlea katika maadili kiroho na kimwili, kwa sababu jana tumesikia mafundisho kule, kila alipokuwa naenda ni lazima awe karibu na Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. 8, tunawashukuru madaktari hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma waliompokea mara tu kupata tatizo la kiafya. Tunawashukuru sana, tumewaona kwa sababu pia kwa namna fulani walitushirikisha kusema kwamba ni kitu gani, walionyesha ushirikiano sana kwetu. 9, tunawashukuru waombolezaji wote wanaoshiriki leo na kuendelea, kwa sababu tunategemea kumzika Jumatatu kule Ifunda, kijiji cha Bandabichi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunawashukuru sana. Nirudie tena niseme, ningependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushiriki na sisi tokea siku ya kwanza tulipopata taarifa ya kifo cha mpendwa wetu na kutufariji na kutoa huduma ya hali na mali. Mungu awabariki sana. Ni vigumu kumtaja na kumshukuru kila mmoja wetu, kwani ni mengi mno. Wengine wamekuwa wanakuja nyumbani wanatoa usaidizi kwa namna ya pekee kabisa. Itoshe tu kusema familia hii inawashukuru sana sana kwa moyo na upendo wa ukarimu mnaoonyesha leo na kuendelea. Hatuna cha kuwalipa, ila ni Mola pekee anayeweza kuwalipa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.